Yesu asifiwe.
Amen.
Nitatumia dakika 20 kusema ifuatayo. Ndugu zetu Waislamu wanakuwa na visingizio ya kwamba hatumtaki Muhammad kwa sababu ni Mwarabu, lakini si kweli, kwa sababu hata Yesu Kristo sio mzungu. Maana anasemaga, unajua Muhammad angekuwa mzungu wangemkubali. Sio kwamba tunamkataa Muhammad kwa sababu ni Mwarabu, kwa sababu hiyo hata Yesu Kristo tunayemwamini sio mzungu, ila ni Mwisraeli. Sasa sisi Wakristo hasa Waadventista wa Sabato hatumkubali Mtume Muhammad kama mtume wa kweli anayeweza kutuokoa kama wanavyoamini wao ya kwamba Mtume Muhammad ndiye mtume wa umma na hakuna mtume mwingine zaidi yake. Sasa sisi tunamkataa kwa hoja, na hizo hoja ndio ambazo leo wako hapa wanatusikiliza, tunaenda kuzisema. Kwa nini?
Na uzima wa milele ndio huu,
Wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa.
Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ndiyo shahada Waislamu walipaswa kuwa nayo, zile ya kwao, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wao wanakuambia uzima wa milele ni kumkiri Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, lakini maandiko katika kitabu cha Injili kinasema uzima wa milele huu wakujue Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa. Huo ndio uzima wa milele. Kwa hiyo sisi katika imani yetu uzima wa milele katika Kristo peke yake, na kwa nini tuwafundishe Waislamu kwamba uzima wa milele ni katika Kristo pekee? Kitabu cha Yohana 6 mstari wa 37. Wewe kwanza nimzungumzie Yesu, kisha nitaingia kidogo kwa Muhammad, na awamu ya pili ijayo ndio nitazama zaidi kwa Muhammad.
Kitabu kile cha Yohana 6 na ile aya ya 37, neno la Bwana linasema, wote anipao Baba watakuja kwangu,
Twende. Mpe mwalimu wangu. Inasemaje? Yesu anasema wote alionipa Baba watakuja kwangu,
wala yeyote ajaye kwangu
yeyote anayekuja kwa Yesu.
sitamtupa nje kamwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Waislamu leo wakija hapa watupe maandiko kama haya ambayo hahitaji kuongezewa kiraka. Muhammad aseme wote wanaokuja kwangu na wapa uzima wa nini? Wa milele. Lakini Yesu ambaye wao wanamuita Nabii Isa katika Injili iliyotangulia kabla ya Qur'ani anasema wote alionipa Baba hawatapotea, nitawapa uzima wa milele. Sikiliza anavyosema Yesu katika kitabu cha Yohana sura ya 10. Yohana 10:28, mwalimu wangu, twende hiyo.
Yohana 10 na ile aya ya 28, neno la Bwana linasema, nami nawapa uzima wa milele,
Twende. Tupe hiyo. Nami jamani, Bwana asifiwe. Yaani haya ni maandiko yaliyonyooka. Sasa wakija watupe maandiko kama haya, Yesu anasema nami nawapa uzima wa milele,
wala hawatapotea kamwe,
wala hawatapotea kamwe.
wala hakuna mtu atakayepokonya katika mkono wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema walio upande wangu wako mahali salama, kama wewe ni dereva gari yako ni salama, na anasema ya kwamba hawatapotea kamwe, bali watakuwa na uzima wa milele. Msomaji wangu, tumsikilize Yesu.
Ndio mwalimu.
Yohana 5:16.
Yohana 5.
Sorry, 26.
Yohana 5 na ile aya ya 26, neno la Bwana linasema, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
5:26. Tupe hiyo. Maana Yesu anasema kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
ndivyo
Uzima wa milele ulioko kwa Mungu alipewa yeye ili wote wanaomwamini awape uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mkristo mwenye akili timamu anayejitazama kwenye mitandao na anayejitambua kabisa hawezi kumwacha Yesu, maana ahadi yake kwetu ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja wapendwa? Naomba Yohana 17 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Yohana 17 ile aya ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Tupe mwalimu wangu.
Neno la Bwana linasema, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, sasa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Neno la Bwana linasema, maneno haya Yesu aliyasema, akainua macho yake mbinguni akasema, Baba, twende twende, ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Aya pili, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote
Twende. Yesu anaomba anasema, kama ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili ya kwamba wote ulionipa mimi Yesu.
ili kwamba wote uliompa awe uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hawa Waislamu hawa leo pia kabisa waamini Yesu na kesho asubuhi wabatizwe. Kama wanaogopa maji ya baridi, tutayachemsha kidogo ili waweze kubatizwa, kwa sababu Yesu alisema uzima wa milele ulioko kwa Mungu alipewa yeye ili aweze kuwapa watu uzima wa milele.
Wa milele.
Tuingie kidogo kwa Muhammad. Wewe Muhammad unasemaje? Qurani 7:188. Twende mwalimu wangu.
Qurani 7.
Qurani 7:188. Yesu amejieleza vizuri kabisa ahadi kwa watu wake. Tumuulize Muhammad, yeye anaahidi nini kwa wafuasi wake?
Qurani 7
Qurani 7:188.
na ile aya 188.
Twende mwalimu wangu.
Qurani 7 na ile aya ya 188 inasema, sema, sina mamlaka ya kujipa nafuu
Twende. Sema Muhammad. Muhammad anasema mimi mwenyewe Muhammad sina mamlaka ya kujipa nafuu,
ya kujiondolea madhara
hata ya kujiondolea madhara,
ila apendavyo Mwenyezi Mungu.
ila apendavyo Mwenyezi Mungu.
Na lau kama ningejua ghaibu ningezidishia mema mengi, ningejizidishia mema mengi.
Yaani anasema laiti ningejua yale ya sirini ningejiongezea mema mengi. Kwa Muhammad amekataa, mimi sina msaada wowote hata wa kujisaidia mimi Muhammad sina.
Inaendelea inasema,
Wasaidiaje hawa? Twende.
wala aligusa sala, mimi si chochote,
Muhammad anasema mimi si chochote.
mimi si chochote, ni mwonyaji tu.
Unajua hapa Muhammad angefufuka leo, wanavyomtukuza hapo msikitini, angewatandika makofi. Anasema yeye si chochote, lakini Yesu anasema yeye anawapa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Muhammad si chochote, katika hadithi iliyoandikwa na Sahihi Bukhari ukurasa wa 456 hadithi 2222, Muhammad alisema hivi.
Inasema kama ifuatavyo.
Twende.
Inasema hivi, amesema Abu Hurairah radhiyallahu anhu, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hapa kwa yule
Muhammad anasema, twende. Muhammad anasema naapa kwa yule ambaye
ambaye nafsi yangu imo mikononi mwake
nafsi yangu Muhammad iko mikononi mwake
inakaribia kuteremka Ibn Maryam,
na amekaribia kuteremka Ibn Maryam, yaani Yesu Kristo. Twende.
kama mwenye kuhukumu na mwadilifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii hadithi watatueleza tu vizuri. Muhammad anasema naiweka roho yangu mikononi mwake, amekaribieni kukuteremkieni Ibn Maryam, atakayekuja kuhukumu kwa haki na uadilifu. Yeye mwenyewe alijisalimisha kwa nani? Kwa Isa ibn Maryam. Ila hawa hawataki. Jamani, kwa ukweli huo utamwacha Yesu mfuate Muhammad?
Mwalimu wangu, twende Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza.
Ndio kitabu cha Timotheo wa pili,
Taratibu tu wataelewa tu.
kitabu cha
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza, chacha.
sura ya 4 mstari wa kwanza inasema, na kuagiza mbele za Mungu
Twende. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu.
na mbele za Kristo atakayewahukumu walio hai
Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa.
na waliokufa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa mujibu wa maandiko, Yesu ndiye mhukumu wa walio hai na waliokufa. Muhammad amekufa, anangojea hukumu siku ya Kiyama, na mhukumu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo swali watazamaji na mlioko hapa, unawezaje kumwacha anayekuja kuhukumu umkimbilie anayekuja kuhukumiwa? Never.
Inna lillahi
Haitawezekana. Ingekuwa ni wale wa watu tungesema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
wa inna ilaihi raji'un. Msiba mkubwa.
Sifa kubwa. Mwalimu wangu, nipe Qur'ani 10:102.
Qur'ani
Qur'ani 10:102 inasemaje?
10 na ile aya 102.
Twende.
Qur'ani 10 aya ya 102 inasema, basi wanangoja jingine ila mfano wa siku ya adhabu
Twende mwalimu wangu. Muhammad anasema basi wanangoja jingine ila mfano wa siku ya adhabu.
zitakazowafikia watu waliopita kabla yao.
Twende.
Sema,
Muhammad anaambiwa sema Muhammad.
basi ngojeni mimi pia,
Muhammad anawaambia wafuasi wake, ngojeni na mimi pia Muhammad,
na mimi pia pamoja nanyi katika kungojea.
na mimi pia. Anasema na mimi Muhammad niko pamoja na wale wanaongojea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale Muhammad anawaambia kina hawa mashehe wangojee, wangojee tu hukumu, naye yuko miongoni mwa wanaongojea, na anayengojea ni Isa bin Maryam.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Anayengojea ni Isa bin Maryam.
Maryam.
Hebu tupitie maelezo yake.
Fafanuzi yake inasema hivi, ukimuona mwenzio ananyolewa
Ukimuona mwenzako ananyolewa,
kwa jambo hilo hilo unalolifanya, basi atie maji upesi za kwako.
ufanyeje?
Inasema
Muhammad ameshatia maji kunyolewa na hawa watie maji vivyo hivyo. Bwana asifiwe. Kwa sasa hoja ya hawa kumwita Muhammad ni nabii, hiyo sisi sio shida, kwa sababu Mungu alitabiri kutakuwa na manabii wa uongo wanaotabiri uongo. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 14:14. Yeremia 14:14.
Yeremia 14, kitabu cha Yeremia 14 na ile aya 14 inasema kama ifuatavyo: Ndipo Bwana akaniambia,
Twende mwanzo. Inasemaje? Ndipo Bwana akaniambia,
hao manabii watatabiri uongo mbele yangu
hao manabii wanaoitwa manabii wanatabiri uongo.
mimi sikuwatuma
Mungu anasema sikuwatuma wala sikuwaambia kitu.
wala sikuwaamuru wala sikusema nao.
Bwana Mungu anasema sikusema nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tulifundishwa kabisa katika Mathayo 24:24. Hebu nipe hiyo.
Kitabu cha Mathayo
Mathayo 24:24.
na ile aya 20,
Yesu alitabiri, na Yesu alijua kuna manabii baada yake watachipuka wenye kudai wametumwa na Mungu, lakini hawakutumwa na Mungu. Mungu amekataa kuelekea, hakuwatuma. Yesu naye alituonya mapema. Twende.
kwa maana watatokea Wakristo wa uongo
Kwa maana Mungu anasema watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo.
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama ilivyobidi.
Hata hata dunia inapojaa manabii kama hawa kina Mwaposa, siku wengine watakuja kina nani akiwemo na Muhammad. Yeyote anayekuja kupingana maneno aliyosema Yesu pale mwanzo, huyo ni nabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ikumbuke Yesu ametangulia kabla ya Muhammad, na ili tujue Muhammad ni nabii wa kweli, lazima akubaliane na kile Yesu alitangulia kukisema kwenye kitabu cha Injili. Kama anapingana nacho na kumkataa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Qur'ani 4:79.
Qur'ani 4 na ile aya ya 79.
Twende mwalimu wangu.
Qur'ani 4 aya ya 79 nitaisoma kama ifuatavyo.
Bila Kiarabu na Kiswahili.
Inasema hivi: ma asabaka min hasanatin min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin min nafsika.
Wapi? Sawa.
Inasema wa arsalnaka linnasi.
Inasema
Naishia hapo hapo. Fasiri yake inasema wema uliokufikia
Inasemaje? Wema uliokufikia
umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
ubaya uliokufikia
Ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako.
nafsini mwako.
Muhammad anaambiwa hivyo, twende.
Inaendelea kusema mwenyewe amefanya mambo yakakufikia hayo, nasi tumekupeleka kwa watu.
Nasi sasa watu wanamwambia Muhammad, nasi tumekupeleka kwa watu.
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume. Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Hapa ndio kuna mtihani, na nataka niwape kusahihisha nini. Qur'ani inasema, watu wanasema kwenye Qur'ani, nasi tulikupeleka kwa watu kuwa nani? Kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu alikuwa shahidi. Sasa swali, hawa ndio walimtuma au huyu shahidi aliyekuwa anashuhudia ndio alimtuma? Kwa hiyo Muhammad hakutumwa na Mungu, na ndio maana tunamkataa, sio nabii wala mtume wa kweli.
Amen.
Kuna watu waliomtuma, Mwenyezi Mungu alikuwa tu shahidi akiangalia, na hawezi kukataa. Wakija kukataa, tutawapa ushahidi. Alitumwa na Waraka bin Nawfal na Bi Khadija, kamwambia kuanzia leo jitangaze wewe ni mtume, wakati anasema nimetokewa na shetani pangoni. Hiyo hawezi kuikataa. Sasa walimu wangu, kwa hiyo sisi tunasimama pale pale, hatumkubali Mtume Muhammad kwa hoja, na hatumkubali kama nabii wa kweli, hatukubali, na hatumkubali kama mtume wa kweli, hatumkubali kwa sababu ya hoja zilizoko kwenye maandiko, na hatuko tayari kumfuata kwa sababu tukisoma Biblia na Qur'ani hatuoni faida yoyote inayopatikana katika kumfuata Mtume Muhammad.
Ndio mwalimu.
Lakini Yesu mwenyewe anasema Yohana 14:6,
Kitabu kile cha Yohana 14 na ile aya ya 6.
Twende.
Yohana 14 na ile aya ya 6, maandiko matakatifu yanasema.
Naona hata mzee amekuja ili ubatizo uwe mkubwa kabisa. Haya, twende.
Yohana 14 na ile aya ya 6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia,
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
kweli, na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona wanaomwamini Yesu hapa, Bwana asifiwe.
Amen.
Uzima wa milele ni wa kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wana uzima, hawaendi popote hawa. Hawaendi. Bado dakika ngapi? Bado moja. Kwa sasa utagundua ya kwamba, na ninaomba wasikilizaji mkae kwa makini. Walimu wa Kiislamu watakapokuja hapa watoe maandiko yaliyogeuka. Najua kuna maandiko mengine kwamba yalazimishe. Ninyi wenyewe wasikilizaji mtagundua ya kwamba hakuna faida yoyote ya kumfuata Yesu Kristo, ya kumfuata Nabii Muhammad. Hebu rudia hiyo Yohana. Basi vizuri, maana ndio alikuwa anaingia.
14.
Ngoja
Yohana 14 na ule mstari wa 6.
Twende.
Qur'ani ni Biblia takatifu inasema, Yesu akamwambia,
Yesu akawaambia,
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnaomwamini Yesu mna uzima wa milele. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi ili nisipoteze Nikumbushe tu mada, halafu nimkaribishe mwenyekiti wa upande wa Waislamu. Mada yetu inasema kati ya Yesu Kristo na Muhammad nani wa kufuatwa? Pointi za upande wa Kristo zimekwisha kuwakilishwa zikiwa zimenyoka kama rula. Sasa tumkaribishe mwenyekiti wa upande wa Waislamu waje wamtetee Muhammad. Karibu mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumkaribisha mhadhiri wa upande wa Waislamu. Mwenyekiti karibu, kama nikusaidie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwanza tutambue wageni wetu ambao wamefika hivi sasa wakiongozwa na shehe wetu Profesa Mazinge, lakini bila kupoteza muda nimkaribishe shehe wangu Sheikh Shafii Omar Pango katika yale ambayo tayari yashaanzishwa na mhubiri hapa ambaye ametoka, basi na yeye aje kusema kwa mujibu ama kwa kiasi cha muda ambao kwako umepangwa, kisha baada hapo tunaendelea na utaratibu mwingine. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakati naambiwa kuna debate, nilifikiri tunakuja kuzungumza elimu, nikawa nimejipanga sana kwa sababu ya kusema elimu, lakini msemaji aliyepita ukimtia kwenye mizani haupati elimu, na ndio kitu ambacho kila siku nakipigia kelele, tutoeni elimu ili watu waone tunazungumza nini. Ikiwa mnasikilizaga yale maneno yangu ninayosemaga, mara nyingi huwa nafundisha, sipigi kelele. Alipofika cha kwanza alisema Bwana asifiwe, watu wakaitikia amen. Hakuna salamu kwenye Biblia, Bwana asifiwe. Fungua Biblia yako 20:19 Yohana.
20:19 Yohana.
Kuna Biblia moja nzuri ndogo.
20:19 Yohana.
Anza 17, anza 19 hiyo tupate raha.
Inasema
Aha.
20:19.
17, 11, 19. Dunia wewe. Wewe bwana una nani hapo? Una mic. Soma sasa.
Naitafuta mwalimu 20:17 Yohana.
Hata ukianza 19, 17 wewe soma.
Inasema taratibu mwalimu, ngoja nifungue hapa.
Anza 11 basi.
Nione sina baba.
Sasa hicho ushaipata? Anza 19 ndo nzuri Yohana. Anza 19 Yohana.
20.
Muda wangu utaisha tu.
Mwalimu nakuja.
Aha.
Inasema ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Andiko linasema ikawa jioni siku ya kwanza ya juma,
pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
pale walipokuwepo wanafunzi, Milango ikafunguka kwa hofu ya Wayahudi.
Akaja Yesu akasimama katikati,
Akaja Yesu akasimama katikati ya wanafunzi.
akawaambia, amani iwe kwenu.
Kitu gani? Iwe kwenu. Unapata wapi? Bwana asifiwe. Ukija hapa ukinionyesha salamu ya Yesu, Bwana asifiwe, mimi mtu wa kwanza natoka kwenye Uislamu. Tufundishe, tufundishe. Mimi nimefurahi leo kuwapata nyinyi kuwafundisha. Lakini ya pili akasema 17:3 Yohana akasema.
17:3 Yohana inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Akasema sikilizeni, uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe Mungu wa pekee
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli uliyefanyaje?
wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Akatuuliza, ili Waislamu mpate uzima wa milele mnakubali kwamba Yesu katumwa? Hivi sisi hatukubali Yesu katumwa? Si ndio tunapinga sio Mungu katumwa huyu? Mbona huyu anatusaidia sisi?
Allahu Akbar.
Yaani huyu mimi ananisaidia, maana nikasema huyu kweli mwalimu. Maana kuja kunisapoti. Sisi tunakubali kwamba Yesu kafanyaje? Katumwa. Soma 41, soma 61:6 Qur'an.
61:6 Al-Karim inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na kumbukeni aliposema Isa mwana wa Maryam,
Kumbukeni aliposema Isa mwana wa Maryam. Qur'ani,
enyi wana wa Israeli,
enyi wana wa Israeli, mimi Yesu mimi
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume wa Mungu kwenu.
kwenu.
Sisi tunakubali Yesu katumwa, hatujakataa sisi. Yaani huyu anasaidia sisi. Mimi nashukuru sana, huyu mwalimu ametusapoti sana. Kumbe ili tupate uzima wa milele tukubali Yesu kafanyaje? Katumwa. Hakuna Muislamu anayepinga kwamba Yesu hajatumwa, isipokuwa tatizo liko hili kule kutumwa kule. 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo inasema, kisha Yesu akaenda kando ya pande ya Tiro na Sidoni.
Ndiyo baba. Sawa.
Tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akamwendea akamwambia, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Akafanyaje? Anamwambiaje? Kwa nini?
Wala yeye hakumjibu neno.
Huyu mtu anaomba msaada, Yesu kakaa kimya.
Wanafunzi wake akamwendea akamwambia akisema,
Wanafunzi wake wakamwambia Bwana Yesu akisema nini?
mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Yesu, hebu mwache aende zake, anapiga kelele. Yesu akasemaje?
Yesu akajibu na kumwambia,
Fungua Mathayo 15:24. Yesu akajibu akamwambia nini?
sikutumwa,
Jamani, mimi Yesu sikutumwa.
sikutumwa
Mimi Yesu sikutumwa ila
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya
kwa Israeli. Fungua dada 15:24 Mathayo. Fungua. Mimi sitoagi kichwani, no. Sitoagi. Katumwa anasema kwa wana wa Israeli. Kanisa hili tunaondoka nalo, haki ya Mungu tunaondoka nalo. Kwa mwalimu huyu, kama mwalimu ndo huyu, wallahi nyote mnakuwa Waislamu. Semeni inshallah. Akaja akasema Yesu Muhammad akija atahukumiwa na Yesu atakuwa hakimu. Jamani, katika dini inayompenda na kumkubali Bwana Yesu hakuna kama Uislamu. Sisi ukimtukana Yesu hatukuachi hata siku moja. Siku ya mwisho Yesu atarudi kabisa, lakini atakuja kufanya nini? Soma hadithi hiyo.
Ehe.
Hiyo hiyo aliyoitoa somo. Nisikilizeni sasa.
Hii hapa Asante. Inasema
Sikilizeni hiyo aliyoitoa.
tena ameandika hapa Yesu atakuja kuhukumu.
Hiyo imeanza hadithi ya Muhammad. Ili Muhammad tena, tazameni Muhammad alivyokuwa mkweli.
Lakini ameandika kwa peni hapo mwalimu.
Hivi Muhammad angekuwa mwongo angekubali kumsifia Yesu? Wewe jifunze. Soma.
Inasema
Ndio.
imeanza huko Haya. Alisema Abu Hurairah radhiallahu anhu, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Ndio. Mtume
na hapa
anasema na hapa, tazameni ukweli wa Muhammad.
kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake,
Kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake. Huyu akaongeza akisema, unaona nafsi ya Muhammad ipo kwa Yesu.
mikononi mwake Allah,
Mungu.
inakaribia kukuteremkieni
Anasema Muhammad inakaribia Isa atakuja.
Maryam
Muhammad anasema kama
kama mwenye kuhukumu na uadilifu.
ndio kama mwenye kuhukumu na uadilifu. Yeye akaishi hapo. Unaona hapo? Nenda sasa.
Atavunja msalaba,
Kwanza misalaba yenu atakatakata,
ataua nguruwe
nguruwe yote atauaua,
na ataweka jizya, yaani kodi,
ataweka kodi.
na yatajaa mali na kufurika
Ndio.
hata hapana atakayekubali.
Ndio. Endelea.
Sehemu za hadithi hizi zimo kwenye
No. Muslim zipo, atakuja, lakini cha kwanza hiyo misalaba mlioivaa, angemalizia huyu ataivunja vunja. We dogo wewe, soma wewe. Mimi natoka Dar es Salaam nakuja hapa, nakuja najua nakutana na mtu kabisa. Yaani nimekaa pale mpaka namwambia Mbogo, kwani umesumbua? Kwani unanisumbua? Haya, Yesu atahukumu. Msikilize Yesu mwenyewe, Yohana 12:44. Mimi Yesu nampenda. Fungua dada 12:44.
Yohana
12:44. Mimi nataka wewe usilimu.
12:44.
12:44 Yohana.
12:44 Yohana inasema 42 au 40 kabisa.
Ndio.
Haya, 40 nimekuelewa. Na Yesu akapaza sauti akisema,
Yesu anapaza sauti akisema,
yeye aniaminie mimi, aniamini mimi,
yeye anayeniamini mimi haniamini mimi, bali
bali yeye aliyenipeleka, naye anitazamaye mimi Yesu
endelea ukinitazama mimi Yesu,
amtazama yeye aliyenipeleka.
ndio mimi Yesu, mimi Yesu, mimi
Mimi nimekuja ili iwe nuru ya ulimwengu,
nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu.
ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani, na mtu asiyelisikia maneno yangu asiyashike.
Asifanyeje? Awe mtu akiyasikia maneno yake asiyashike.
Mimi Yesu sikuhukumu,
Mimi Yesu mie aka simuhukumu mimi.
maana sikuja ili nihukumu ulimwengu.
Ndio. Dada unatikisa, yes, yes, that is alright. Wewe utasilimu alafu mambo yakiwa mazuri utaitwa rauhia. Fuatilia Biblia, shika hata kusoma usome, shika kitabu. Maliza.
Lakini alisema mimi si hukumu, maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu.
Kwa nini? Bali Sasa mimi nazungumzia hukumu, kuokoa. Yesu kwani unaokoa kina nani? 13:23 Mathayo.
13:23 Mathayo inasema 13:23 kwa wanaoandika na kusoma inasema, katika uzao wake mtu huyo
Ndio. Ndio. Kile Mungu anasema katika uzao wake mtu huyo Mungu
Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
amewaletea Israeli mwokozi. Yaani nani?
yaani Yesu.
Israeli.
kama alivyoahidi.
Mimi mwalimu, mimi sio kama huyu, mimi mwalimu. Mimi nakufundisha unaelewa, nakufundisha. Sisi walimu bwana. Huyu mzee katusomesha sisi tumewiva alhamdulillah. Ndio maana nilikuwa nalia pale, huyu anazungumza nini? Akatoa Qur'ani 10:102. Sikilizeni kituko sasa. Chukua Farsi 10:102. Sikilizeni mwalimu wenu alichosoma.
10:102.
Wewe unashindwa bamia kupika utaweza samaki bwana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Sikilizeni 10:102. Sikilizeni Kiswahili, kuna kitu mwalimu wenu hajui kabisa. Soma Angalia haya hiyo.
Basi
Huyu akasema Muhammad anangojea adhabu. Basi
wanangoja jingine
wanangoja jengine ila
ila kuwajia mfano wa siku za adhabu
mimi nimesoma ni kuwajia mfano wa siku ya adhabu. Endelea.
zilizowafikia watu waliopita kabla yao.
Waliopita kabla yao. Endelea.
Sema, basi ngojeni, mimi pia ni pamoja katika wanaongojea.
Sema Muhammadi, basi ngojeni. Nani? Huyu anasema Muhammad anasubiria adhabu. Kiswahili ndio kipo hivyo. Sema hakuna wanachosubiria isipokuwa kuwajia mfano wa siku ya adhabu, na mimi ni mwenye kungojea nini? Siku ya adhabu ikifika inakuwaje? Maliza. Hiyo siku ikifika ya adhabu, kisha
Kisha tutawaokoa mitume wetu
tutaokoa mitume wetu na wale walioamini.
na wale walioamini, nami hivi ni haki kwenu kuwaokoa walioamini.
Kufanyaje? Soma bwana, acha matatizo. Unadokoa tu bwana, wewe unasomesha nini bwana? Unajua unamtia hasira. Hakuna kitu sipendi kama mtu kupotosha maandiko. Hawa Muhammad anasubiri siku ya adhabu, siku alafu ikifika wanaokolewa. Kuna neno siku, sio adhabu. Hiki Kiswahili nacho kinahitaji form 4, form 6. Maana yake unasubiri siku ya mechi, ile siku ndio unaisubiri. Je, ikifika inakuwaje? Sio adhabu bwana, usitafsiri unavyotaka bwana. Akasoma 4:79 akasema kuna watu wamempeleka Muhammad huyo. Soma 4:79.
4:79 kwa wale wanaosoma na kufuatilia maandiko inasema
Sikilizeni Kiswahili tena hapa.
4:79 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi
Anza wa arsalnaka pale. Ndio. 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 Umefanyaje? Endelea. Hapa shida yake hapa nasi. Endelea.
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi.
Kuwa nani? Na Mungu nani? Akatenganisha. Unaona kuna watu wanaitwa nasi hapa. Huu utoto. Utoto kabisa. Ningejua hivyo wala nisingejisumbua. Wallahi nisingejisumbua. Eti neno nasi anasema unaona kuna watu wamempeleka alafu Mungu ni shahidi. Kwa maana Mungu hawezi shahidi. Yaani mtendaji hawezi kuwa shahidi. Jamani, hii nasi tunasema ni taadhimu nafsi. Mungu anajitukuza katika nafsi yake, au majestic plural, wingi wa kujitukuza. Mfano, hii kofia mimi nimevaa hapa. Ukaniambia Sheikh Shafi, kofia yako nzuri, nikakwambia kofia kama hizi tunavaa watu kama sisi bwana. Tuko wengi. Ukienda pale kwenye kiduka pale anasema tunachajisha simu. Yupo dada peke yake ndani. Kwa nini asiseme ninachajisha, anasema tunachajisha? Soma bwana mdogo bwana wewe.
Lugha tu.
Lugha tu hii. Hebu soma Imprimatur wewe, usikize maaskofu walivyotafsiri.
Hey.
1:26 Mwanzo, sawa.
1:26 Mwanzo.
Sikiliza Biblia sasa.
Ufafanuzi wake mwalimu, eh? Mwanzo 1:26. Ufafanuzi wake inasema.
Sikilizeni Wakristo, Kwa nini?
Inasema katika Biblia
Anza 26.
26, asante. Kwa sababu gani
Sikilizeni jamani.
Biblia kwa sababu gani
Mungu atumia neno wingi
Mungu anatumia neno wingi akisema tufanye
akisema tufanye badala ya kusema nifanye.
badala ya kusema nifanye?
Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Si yupo Mungu mmoja tu?
Kuna maana mbili za kueleza neno hilo.
Sikiliza, kuna maana mbili za kueleza neno hilo. Ya kwanza
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wake
na nini? Labda Mungu alifanya shauri na malaika wake mbinguni.
mbinguni. Maelezo ya pili,
Maaskofu wanasema ya pili ndio
namna ya pili ya usemi kwamba usemi huo wa wingi ni usemi wa fumbo, wataka kutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu.
kwa nini? Ni nini? Ufumbo tu wataka nini? Utukufu, ukubwa, cheo Mungu tu. Hiyo nalo gumu. Mimi nilikuwa nataka nimpele pale ya mstari, kwambia mwanangu, hebu sema naye, mimi ananiumiza kichwa, sijui anachokisema. Muhammad tunapata nini tukimfuata? 43:68 Qur'an.
43:68 Al-Karim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wale wanaosoma maandiko baba na email.
Changamka kidogo. Ndio.
43:68 inasema, enyi waja wangu mlio wazuri,
Mungu anamwambia Mtume Muhammad, enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao mlisiamini aya zetu
Waja ambao tumeamini maneno ya Mungu,
na walikuwa Waislamu kamili,
tena tulikuwa Waislamu kamili.
ingieni bustanini peponi,
Wapi? Tuambia Mungu anasema ingieni bustanini peponi. Je, sisi wanaume
ninyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
na wake zetu? Sikia Muhammad, njoo kwa Muhammad dada wewe, mimi nakwambia soma hiyo eti Muhammad sio njia
Alikuwa anasema Yesu ndio njia pekee yake.
peke yake.
Qur'an sura ya 68 shehe yake inasema, kwa kujua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni njia ya kufikisha kwa Mwenyezi Mungu.
Nini? Njia mitume yote nani? Shida nini?
Hiyo alikuwa hana.
Unajua shida hawa, hii kitu kimoja, wao hawamtaki Muhammad, sisi Waislamu. Asante bwana, nadhani muda umekwisha na profesa kaingia hapa. Takbir,
Allahu Akbar.
takuja tu.